Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 2022 yenye lengo la kuwasimamia wajasiriamali na wananchi katika kuwawezesha kiuchumi. Miongoni mwa majukumu tuliyopewa ni kwanza, kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba; pili, kuwaunganisha na masoko endelevu; tatu, kuwapatia mafunzo. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imetengeneza mfumo wa utoaji wa mikopo. Mfumo huu tukishirikiana na ndugu zetu kutoka AirPay Tanzania. AirPay imeweza kutupatia mfumo huu ambao utawasaidia wajasiriamali kupata mikopo ambayo watapata katika muda wa urahisi zaidi. Muda huu utakuwa katika siku 14, itategemea na mkopo na ukubwa wa mkopo ule, lakini kuna baadhi ya mikopo itatoka kwa masaa 24 na mingine itafika masaa 48. Tayari tumejipanga, tushatoa tayari kwa mfumo usio wa kidijiti, yani mfumo wa kawaida wa kuomba kawaida. Tayari tushatoa bilioni 34.9 kwa wajasiriamali ambao wanafikia 25,000. Lakini utoaji wa mkopo huo umekuwa unalegalega katika utoaji kutokana na muda. Mkopo unachelewa. Sasa tumeona mwarobaini katika kutatua changamoto hii ni kuja na mfumo huu ambao utapeleka mikopo hiyo kwa muda wa uhakika, lakini na urejeshwaji wa mikopo vile vile utaongezeka. Hivi sasa tushajiunganisha mfumo huo na benki tatu kuu zetu ambazo tunafanya nazo kazi. Tunafanya kazi na taasisi ya benki ya TCB, yani Tanzania Commercial Bank, lakini pia tumeunganisha mfumo huo na taasisi ya PBZ, yani People's Bank of Zanzibar, na pia tumejiunganisha na mfumo huu na benki ya CRDB. Kwa tumeanza kuwatoa mafunzo kwa makundi haya tofauti ili kuweza kujua kwanza mfumo, na niwatoe wasiwasi wa jasiriamali kwamba mfumo huu unakwenda kuleta uwazi na uwajibikaji kwa upande wote mbili. Uwazi maana yake mtaweza kuelewa mkopo wako uliouomba uko kwa nani, umefika vipi na utaupata lini. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaweza kutatua changamoto ya watu kuingia kwenye vikundi tofauti tofauti, lakini vile vile uwazi utaonekana na uwajibikaji utapatikana. Lakini rai yangu ni watoe wasiwasi wananchi wa Zanzibar na wajasiriamali kwa ujumla ni kwamba mfumo huu ni mageuzi makubwa kwao, na tutakwenda kurekebisha zile changamoto ambazo wanazozipata, lakini pia kiuchumi tutakwenda kupeleka uchumi wetu wa Zanzibar kuwa kidijiti, yani digital economy. Mfumo huu utaunganishwa vile vile, utakuwa na vitu kama QR code na POS machine, yani mashine ambayo itamruhusu mjasiriamali kuweza kupokea fedha zake kwa kutumia njia za kidijitali kama kadi, kama simu. Hii itasaidia sana kwa sababu watalii wanaokuja watakuwa na kadi tofauti, sio lazima ziwe kadi za benki zetu, lakini kuwepo kwa mashine hizi itamsaidia mjasiriamali kuweza kupata fedha zake kwa kadi yoyote ambayo itakayokuwa ya nje, tukizungumza Visa, Mastercard na American Express, zote hizo wataweza kufanyia miamala yao na hatimaye kukusanya fedha zao, na kwa vile wamepata mkopo, wanapokusanya fedha zao itakuwa rahisi vile vile kuweza kurejesha mikopo yao kwa muda unaohitajika ili taifa liendelee.